Ndugu zangu, pongezi sana sana kwako Profesa, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na hususani rafiki zangu wa wilaya ya Ilala, mwenyekiti na timu yako yote. Hongereni sana. Kwa kweli mmefanya jambo jema sana sana. Na sisi ndani ya NCCR Mageuzi, japo mlinialika mie, nikamwambia na wenzangu twende tukaunge mkono juhudi za wenzetu wa CUF, tuwasalimie na hasa vijana wajifunze historia ikoje. Na nasema hasa vijana, huyu hapa Ruth Kitenti huyu katibu mwenezi wa vijana, jumuiya ya vijana wa Mageuzi, anafuatana na mwenzake Elsante Ngoma, naibu katibu mkuu wa vijana wa chama chetu, namuona yuko pale, namuona Najidi naye yuko pale, namuona Mei yuko naye pale, namuona mkuu wetu wa mambo ya nje, sekretari wetu mkuu wa idara ya mambo ya nje, ndugu yetu hapa Projestus yuko hapa kwa pamoja. Namuona mwenyekiti wa jukwaa la vijana yuko hapa wa jumuiya ya vijana, ndugu Jovin, na kiongozi wao mnamjua wote, anapenda sana kusema kwa hekima, Edward Julius Simbeye, naye tuko naye hapa, ambaye ni katibu wetu mwenezi wa taifa. Nashukuru sana na pongezi za dhati. Nilipomwona mwenyekiti wa wilaya Micheweni amesalimia hapa rafiki yangu, historia ikanirudisha mwaka 1992. Mtu wa kwanza kumwaga damu yake ndani ya Tanzania ili iwe mbolea mageuzi, risasi ya kwanza ililia Shumba mjini Micheweni, na ndugu yetu Omari akauawa kupitia chama cha wananchi CUF mwaka 1992. Wakina Ruth Kitenti ya vijana wajazaliwa wote hawa, na ndio maana nimeona wamefika wajifunze historia. Wakati CUF ikisema ngangari ni ngangari, huwezi ukabisha. Na hongereni sana, mpaka leo hii ungangari unaonekana vizuri sana.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.